Ndugu Waislamu, wazee wangu wapendwa, mwanzo kabisa narejesha shukurani za dhati kwake yeye Mwenyezi Mungu, pamoja na kumtakia rahma na amani role model wetu Abul Qasim. Baada ya siku za kuhesabika kwa vidole, tutaingia katika masiku matukufu ya duniani. Tutaingia katika masiku bora katika masiku ya mwaka mzima, siku 360. Na kwa ajili hiyo niwieni radhi anwani ya khutba iwe ni falaqilu huwa alladhi ya'rifu sharafa zamanihi, mtu mwenye akili, mtu ambaye kwamba anajua malengo ya kuletwa duniani, mtu ambaye kwamba anajua pumzi anayoipumua nje ndani nje ndani inamega masiku yake ya duniani. Mtu kama huyo hatozubaa wala hatoghafilika na haya masiku ambayo kwamba baada ya siku za kuhesabika tutajikuta katika masiku bora ya duniani. Mwenyezi Mungu atuwafikie. Nitawaombeni kwa heshima na taadhima kwa hizi dakika mbili tatu zilizoko mbele yetu, tegeni masikio kwa makini, mzisongeze nyoyo zenu karibu, tunasihiane, tuambizane, tuelekezane, tukumbushane, huenda sote tukatoka na kauli ya sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka almasir. Ayuha alahibba, famin fadaili ashri Dhilhijja, ama kwa hakika katika utukufu wa siku 10 za mwezi wa Dhulhijja, katika masiku ambayo kwamba tunajiandaa kuingia ndani yake, haya masiku ni ijtimau ummahatil ibadati fiha, ibada zote za source za Uislamu zimekutana katika haya masiku 10 ya mwanzo wa mwezi wa Dhulhijja. Tukiwa katika ukingo ndiyo twamalizia mwezi wa Dhulqaada ama Dhulqaida, kisha tunaingia katika mwezi wa Dhulhijja. Siku 10 za mwanzo za huu mwezi si masiku ya kufanyia maskhara, si masiku ya matani, si masiku ya Muislamu kughafilika nayo. Ni masiku ambayo kwamba yana utukufu wa kipekee. Ndani yake zinakutana source ama mama za ibada za Uislamu katika dini yetu. Waonaje kama ni shabiki mkubwa wa boli ama wa mpira, ukaona wale wanaitwa legends wenyewe ambao kwamba wamekutana mahala wameketi kwa pamoja, ama wakubwa fulani wa kiserikali wote wameketi sehemu moja. Hapa tunazungumzia ni source za ibada ya dini yetu ya Uislamu zinakutana katika hizi siku 10. Hutozipata tena katika masiku mengine ila katika haya masiku ambayo kwamba tunajiandaa kuingia ndani yake. Ndani ya hayo masiku tunaswali, ndani ya hayo masiku tunafunga, ndani ya hayo masiku kuna wenye kutoa sadaka kwa wingi kujikurubisha kwa Allah. Ndani ya hayo masiku kuna Waislamu ambao kwamba wanasema labbaik Allahumma laka labbaika, labbaik la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk. Mwenyezi Mungu awatakabalie hija zao. Hutopata katika masiku ya mwaka mzima ibada hizi za nguzo za Uislamu zinajikusanya pale pamoja, ila katika haya masiku 10 ya mwanzo wa mwezi wa Dhulhijja. Isitoshe, katika utukufu wa haya masiku, ndugu Waislamu, anna Allah ta'ala aqsama biha, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ameyaapia hayo masiku. Wa in dalla ala shay'in innama yadullu ala ta'dhimihi, na Mwenyezi Mungu alotukuka, alostawi juu ya arshi, muumba wa mbingu na ardhi, mwenye kukontrol kila jambo, Mwenyezi Mungu akiapia jambo, bila shaka inaonyesha utukufu wa jambo kama hilo. Haya masiku Mwenyezi Mungu aliyaapia kwenye kitabu chake aliposema walfajri wa layalin ashrin, naapa kwa alfajiri na naapa kwa masiku 10. Almufassirun wanatueleza masiku 10 aliyoapia Mwenyezi Mungu ni siku 10 za mwanzo wa mwezi wa Dhulhijja. Naam, Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kuapa kwa chochote anachotaka katika viumbe vyake. Ama mimi na wewe haram, yatakiwa tukiapa tuape kwa jina la Mwenyezi Mungu. Viapo vya kisheria ni vitatu: wallahi wa billahi wa tallahi. Tukiapa yatakiwa tuape kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Usiape kwa msikiti mbele yangu, wala usiape kwa muadhini. Masahaba waliapa kwa Al-Kaaba, wacha msikiti Sakina. Masahaba waliapa kwa Al-Kaaba, Mtume akawakanya, la, semeni wa Rabbil Kaaba, Mola wa Al-Kaaba, si kwa Al-Kaaba. Mwenyezi Mungu akitaka anaapa kwa lolote na chochote anachokitaka, lakini mimi na wewe hatufai kuapa ila tuape kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wengine maal asaf anasema na riski mbele yangu, ni katika viapo vya kimakosa. Haya masiku 10 ya Dhulhijja Mwenyezi Mungu ameyaapia kwenye kitabu chake, bila shaka inaonyesha utukufu na uzito wa haya masiku ambayo kwamba tunajiandaa kuingia ndani yake. Isitoshe, haya masiku Mwenyezi Mungu aliyataja kuwa ni al-ayyamul ma'lumat, ni masiku maalum. Aliposema Mwenyezi Mungu wayadhkuru isma Allahi fi ayyamin ma'lumatin, na walitaje jina la Mwenyezi Mungu, wamtaje sana Mwenyezi Mungu. Siku zipi? Kwa masiku maalum. Almufassirun, mabingwa wenye kutafsiri Qur'ani, akiwemo Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, anatueleza Ibn Abbas haya masiku maalum aliyoyataja Mwenyezi Mungu, haya masiku maalum aliyoyakusudia Mwenyezi Mungu ni siku 10 za mwanzo wa mwezi wa Dhulhijja. Na ndiyo maana kuna utajo sampuli mbili, kuna mutlaq na muqayyad. Muqayyad inaanza alfajiri ya siku ya Arafa, kila baada ya swala ya alfajiri siku ya Arafa, adhuhuri yake, alasiri yake, magharibi yake, isha, mpaka alasiri ya mwisho katika zile siku za ayamu tashriqa. Hiyo ndio mwisho wa utajo wa Allah katika adhkari ambazo kwamba zimefungamanishwa na baada ya swala. Ama kumtaja Mwenyezi Mungu ambao kwamba Mwenyezi Mungu alitutaka tumtaje mwezi unapoandama wa Dhulhijja magharibi, yatakiwa uanze kumtaja Allah ukiwa nyumbani, barabarani, garini, kazini. Kwa haya masiku yote 10 ndiyo masiku aliyokusudia Mwenyezi Mungu, wayadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumatin, na wamtaje Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala katika masiku maalum. Muislamu usije ukazubaa katika ibada kama hizi. Tutakuja kuelezana mambo ya kufanya katika masiku haya baada ya kuelezana utukufu wa haya masiku 10 ambayo kwamba twaingia ndani yake. Vile vile katika uzito wa haya masiku ambayo kwamba yatabisha muda wowote, Haya masiku ambayo kwamba ndiyo masiku bora juu ya mgongo wa ardhi ni masiku ambayo kwamba aliyashuhudia Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba hakuna masiku bora duniani kushinda masiku kama hayo, kama ilivyokuja katika Musnad ya al-Imamu Ahmad, anasema sahaba Ibn Abbas radiyallahu anhum, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, ma min ayamin al-amalu salihu fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam. Qila ya Rasul Allah wala al-jihadu fi sabilillah? Qala wala al-jihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi thumma lam yarji' bi shay'in min dhalika. Mtume sallallahu alayhi wasallama ameketi na masahaba wake, ameketi na wanafunzi wake, akawaeleza maneno haya yapi? Akawaambia, ma min ayamin al-amalu salihu fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, katika masiku ya mwaka mzima, siku 360 na hakuna katika masiku Mwenyezi Mungu anapenda kuabudiwa, hakuna masiku Mwenyezi Mungu anapenda mja ajikurubishe kwake Allah kama kumwabudu Mwenyezi Mungu katika haya masiku 10 ya Dhulhijja. Masahaba walipoyasikia maneno hayo wakapigwa na butwa, wakashangaa, yani haya masiku yana uzito kiasi gani? Wakarudi kwenye akili zao, wakakumbuka ibada ambayo kwamba Mtume aliwatajia utukufu na fadhila ya hiyo ibada, nayo ni ibada ya jihadi. Ikabidi wamuulize Mtume sallallahu alayhi wasallama, ya Rasulullah, hivi unamaanisha haya masiku mtu akijikurubisha kwa Allah, hivi unamaanisha katika haya masiku mtu akimwabudu Allah inashinda hata jihadi katika njia ya Allah? Mtume akawajibu akawaambia, sikizeni uzito wa haya masiku, sikizeni mtambue uzito wa haya masiku na swali ambalo kwamba mmeniuliza, basi mimi nawaambieni haya masiku ni masiku ambayo kwamba yana upeo wa kipekee. Walal jihadu fi sabilillah, hata jihadi haingii katika haya masiku, ila Mtume akaja na istithna, Mtume akavua baadhi ya mujahidina, kwa sababu daraja za wenye kupigana katika njia ya Allah zimetofautiana. Kuna yule ambaye kwamba atatoa mali yake mwenyewe atabakia, kuna yule atakwenda kwa msaada wa mali ya mtu, kuna yule atakwenda na mali na nafsi yake lakini akarudi. Mtume akasema illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi thumma lam yarji' bi shay'in min dhalika, ila mujahid ambaye kwamba atatoka na nafsi yake akatoka na mali yake, yani amemuuzia Allah nafsi yake na amemkopesha Allah mali yake, akatoka guu mosi guu pili, akaenda mpaka katika midanul qital, akaenda mpaka katika maaraka, akaenda katika vita vitakatifu, akapigwa risasi ama akapigwa upanga, akaanguka chini akafa, mali yake ikabakia. Huyu hana mfano, huyu daraja yake ni ya juu zaidi. Lakini atakayekwenda katika uwanja wa vita na nafsi yake na mali yake akarudi nyumbani, haya masiku 10 ni bora kumliko huyo mujahidi. Haya si masiku ya maskhara, ndugu zangu Waislamu. Na miongoni mwa uzito wa haya masiku na fadhila ya haya masiku, ndani ya haya masiku 10 ya Dhulhijja Inapatikana ndani yake siku inayojulikana kama Yaumu Arafa. Wama adraka ma yaumu Arafa, na kipi kitakujulisha hiyo ni siku gani, siku ya Arafa? Wallahi, ingekuwa haya masiku hayana fadhila ila siku ya Arafa ingetosheleza. Hii ni siku ambayo kwamba dini yetu ilikamilika. Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hija yake ya mwanzo na ya mwisho, Mtume amehiji mara moja, amefanya umra mara nne. Hija yake ya kwanza na ya mwisho alisimama juu ya mlima wa Arafa siku ya Arafa, akawauliza masahaba, hal ballaghtu, je, nimefikisha? Masahaba wakamwambia, qad ballaghta risalata ya Rasulullah, umefikisha risala. Ikiwa ni kuswali umetuonyesha, ikiwa ni kufunga umetuonyesha, ikiwa ni adabu ya kuingia chooni umetuonyesha, umetuambia tutangulize mguu gani, tutoke na mguu gani, tukiingia tuseme maneno yapi, tutoke na maneno yapi. Hata adabu ya mtu kujamiana na mke wake wa halali na mtu kustarehe na mke wake wa halali umetuonyesha ya Rasulullah. Hata adabu ya kuchemua, mmoja wenu anapochemua hasemi excuse me, hasha wakalla, anasema alhamdulillah, hal ballaghtu, je, nimefikisha? Masahaba wakamwambia Mtume kwa kinywa wazi, qad ballaghta risalata ya Rasulullah, ushafikisha kila kitu umetuonyesha, hatuoni wapi penye maswali. Mtume akanyosha kidole chake cha shahada mbinguni kwa ishara anaongea na Mola wake, akakariri mara tatu kwa kusema Allahumma ishhad qad ballaghtu, Allahumma ishhad qad ballaghtu, Allahumma ishhad qad ballaghtu. Ya Allah, shuhudia nimefikisha, wasije wakanishika matai siku ya Kiyama. Ya Allah shuhudia, ya Allah shuhudia. Aliposema mara ya tatu, Jibril akapasua mbingu na aya, akashuka na hizi aya kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Hii leo nimewakamilisheni dini. Ilikuwa ni siku ya Arafa. Ndiyo maana akasema Al-Imam Malik kwa hizi aya ambazo kwamba zilishuka siku ya Arafa, man ibtada fil islami bid'atan yaraha hasana faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallama khana risala. Yeyote ambaye kwamba atazuazua uzushi kwa hii dini, huyo mtu atakuwa anadai kwenye akili yake Mtume hakukamilisha dini. Na ilhali Mwenyezi Mungu anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum, nimewakamilisheni hii dini. Kisha akamaliza kwa maneno yake kwa kusema fama lam yakun yawma idhin dinan fala yakunu al-yawma dina. Ikiwa kuna jambo zama za Mtume haikuwa dini, haiwezekani eti leo hii iwe ni dini. Ikiwa zama za Mtume anatembea juu ya mgongo wa ardhi, kuna jambo haikuwa dini, haiwezekani Mtume awe matumboni mwa ardhi kisha kuna dini imepatikana duniani baada ya Mtume kuondoka sallallahu alayhi wasallama. Wa akhiran wa laysa bi akhir. Na kumalizia hotuba yetu, nitawawacheni na maneno ya mmoja katika salafuna salih, Abu Uthman An-Nahdi, anasema kana salafuna salih yuadhimuna thalatha asharati, wema waliotangulia walikuwa wakitukuza wakienzi makumi matatu. Wema waliotangulia walikuwa sana wanachunga haya makumi matatu. Kumi la kwanza ni al-ashr al-awwal min Dhulhijja wal ashr al-akhir min Ramadan wal ashr al-awwal min al-Muharram.
Kumi la kwanza ambalo kwamba wema waliotangulia walikuwa wakilienzi na wakiliadhimisha kwa kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu ni kumi la kwanza la mwezi wa Dhulhijja, na halina maskhara. Wanazuoni, nasema wanazuoni ambao kwamba wamesoma hii dini wakaifahamu, mabingwa katika dini yetu, wenye kutegemewa katika jambo la usomi, walifikiria wakatofautiana, kumi lipi bora? Je, kumi la kwanza la Dhulhijja ama kumi la mwisho la Ramadhani? Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah rahimahullah akasema maneno ya kati na kati, akasema tukiulizana kuhusu mchana, basi kumi la kwanza la Dhulhijja ni bora, kwa sababu ndani yake kuna mchana wa siku ya Arafa. Tukiulizana kuhusu usiku, kumi la mwisho la Ramadhani ni bora, kwa sababu ndani yake kuna usiku wa Lailatul Qadri. Kumi la kwanza ambalo kwamba wema waliotangulia walikuwa wakilienzi ni kumi la Dhulhijja, ambalo kwamba siku mbili tatu tutaingia katika kumi hilo. Mwenyezi Mungu atufikishe bisiha wal afia. Kumi la pili ambalo kwamba wema waliotangulia walikuwa wakilienzi na wakiliadhimisha kwa ibada na kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu ni kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani. Na wale waliokuwa wanajihisi kumi la mwisho la Ramadhani hawakulipatia ipasavyo kiibada, basi walikuwa wanahesabu hili kumi la Dhulhijja ni kumi la badala. Ile juhudi ya mwisho Ramadhani wanaleta katika kumi la kwanza la mwezi wa Dhulhijja. Na kumi la mwisho ambalo kwamba wema waliotangulia walikuwa wakilitukuza ni kumi la kwanza la mwezi wa kwanza wa Kiislamu, mwezi wa Al-Muharram. Wa fi hadha kifaya liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahid. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bi ayatihi wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat fastaghfiruhu fa innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Wa usalli wa usallim ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa ashabihi wa ala kulli man tamassaka bi sunnatihi wa da'a bi da'watihi ila yawmiddin wa ba'du. عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، لا خيرا لمن كان لله عاصيا. وقد فاز المتقون كما قال عز وجل: إن للمتقين مفازا. وأكثروا الصلاة والسلام على نبيكم كما قال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم اهدنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. يا ميسر يسر كل عسير، يا ميسر يسر كل عسير، يا ميسر يسر كل عسير. اللهم اشفنا واشف مرضانا ومرضى المسلمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، هذا ما كان من توفيق فمن الله وحده، وما كان من خطأ أو سهو أو زلل أو نسيان فمني ومن الشيطان، الله ورسوله منه بريئان. وأعوذ بالله أن أذكركم به وأنسى، وأعوذ به أن أكون جسرا تعبرون عليه إلى الجنة والق به في جهنم. وأقم الصلاة.